Mwingine ni muumini wangu na alikuwa moja ya protocol wangu, alikuwa anakunywa pombe.
Ni kwaidi tu leo sitasema naye kwa ukali, kwa sababu kuna kitu na noti, anaweza akawa ana roho ya Mungu ndani yake, ila tu misingi aliyopokelewa alipotoka kwenye Uislamu ndio ambayo ilikuwa mibaya, ikamtengenezea misisimko badala ya Ukristo na uhalisia wenyewe wa Ukristo ni nini. Kiangalia ni kama na moyo wa kutaka kuwa mtu wa haki na mkweli, na kama una clip ambazo ulimsikiliza mwanzoni kule nyuma, kunaona anakemea wanawake wasije na vinguo vimebana, mnakuja kututega, mnamtega nani kanisani na nini. Sina muda, utaitafuta kwa wakati wako ama siku nyingine nitakapokuwa naweka vizuri. Utaona klipu nyingi za mwanzoni alikuwa ni kama anataka awe mtu wa haki hivi, hapendi dhuluma na vitu kadha wa kadha, lakini kwa sababu msingi uliompokea alivyotoka kwenye Uislamu ulikuwa mbaya. Kabla siweka hii klipu, nataka nikuwekee mifano fulani hivi hapa uweze kunielewa. Moja, nikwambie Paulo akiwa Sauli alipotoka kwenye ile dini ya Kiyahudi aliyokuwa na waua watu wa Mungu waliokuwa Wakristo, ni kwamba pamoja na kutokewa na Mungu kwa maajabu kiasi kile, lakini ilitakiwa akutane na Anania moja ili amsaidie sasa, huku ulikokuja ni wapi? Kweli amekutokea Yesu, lakini ulikokuja huku ni wapi? Anania walikuwa ni wale watu ambao ni hawana hila, hawana hila yoyote. Lakini jambo la pili, akatoka pale akaenda Yerusalemu kwa kina Petro na Yohana na Yakobo. Kwanza wakawa na mashaka naye, lakini baadaye wakaona okay, kumbe ni mtu mwema. Wakamtiisha pale na kumwonyesha taratibu, na akawa muumini kwa mapana. Baadaye Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Paulo na Barnaba kwa kazi niliyowaitia. Mungu kumweka Paulo pamoja na Barnaba, hata kama ni atakuwa mzungumzaji sana kwa sababu ya anavyochemka, lakini alimwekea ulinzi na usimamizi wa mtu ambaye Biblia inamtaja kwamba aliyekuwa mwema, amejaa na maongozi ya Roho Mtakatifu. Yaani maamuzi yote ya Barnaba yalikuwa yamejaa, yalitawaliwa na Mungu. Nikusomee andiko la Barnaba, la sifa za Barnaba, sifa za Barnaba katika Matendo 11 mstari, pointi iko mstari wa 26. Lakini ili ufahamu alikuwa anazungumziwa nani, ufahamu alikuwa anazungumziwa nani, ni kuonyeshe mstari wa 21. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakamwamini wakamwelekea Bwana. Habari hizo za watu hao zikafika masikioni mwa kanisa lililokuwako katika Yerusalemu. Wakamkuta Barnaba, wakamtuma Barnaba aende hata Antiokia. Na alipokwisha kufika na kuiona neema ya Mungu akafurahi, akawashawishi, akawasihi wote waambatane na Bwana kwa kusudi la moyo, maana alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani, hata wengi wakaongezeka upande wa Bwana. Sasa huyu ambaye katika kitabu cha wapi hapa Matendo ya Mitume 13 mstari wa ngapi? Mstari wa pili, wa tatu, wa pili pale anasema basi no, mstari wa kwanza, yes. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na waalimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkrene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode na Sauli. Basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Sasa ni kwa nini Yesu alimuweka Barnaba ama kanisa lilimweka Paulo Sauli pamoja na Barnaba? Ni kwa sababu Barnaba alikuwa mtu mwema, amejaa Roho Mtakatifu na imani, amejaa maamuzi yote mengi ni Mungu anayeamua kwenye ufahamu wake na uelewa wake juu ya Mungu. Imani ni uelewa, na uelewa juu ya Mungu umejaa. Ndipo hata kama Sauli atakuwa mwongeaji sana, lakini ilibidi Barnaba awe anamkontrol na kumnyosha. Kwa hiyo huyu brother, inawezekana hakuna hila na nia yoyote mbaya kutoka Uislamu kuja Ukristo. Inawezekana tu ni misingi mibaya ya nani alimpokea na kumjengea misingi, na kwamba ndiye atakayekuwa mwangalizi wake kwa muda mrefu mpaka atakapokuwa stable kujua Ukristo ni nini. Mfano wa pili ni kwamba mimi niliwahi kumtafuta Adam Haji wakati nahubiri yale mateso, mke wangu alichomwa kisu mbele yangu, mama yangu alikatakata mapanga akatupa baharini, na baba yangu nilienda kutupa, nikaona nyama za mama yangu zinaliwa na samaki baharini na nini na nini. Nilimtafuta Adam Haji wakati ule nikasema okay, lakini sasa ili uwe salama, naona pia kuna misingi fulani ya kutoza watu sadaka ovyo na kuhubiri hubiri majini majini majini. Naona ulikopokelewa, na kwa bahati mbaya mnapokelewaga chuo cha Biblia. Chuo cha Biblia kikutengenezi kuwa mwenye haki na kubaki au kusimama kwenye haki. Hilo fahamu, hilo jua. Mimi ningesoma msinge, ningeenda kwenye chuo. Sio dhambi ukienda kusomea historia za historia za mambo ambayo hayajaandikwa kwenye Biblia. Walipofika hapa ilikuwaje? Hapa mbona pako kimya? Walikuwa wameelekea wapi ikawa hivi? Huyu alikuwa wapi? Miji ile ya zamani sasa inaitwaje? Hiyo theolojia ina tatizo. Theolojia ilipoingia pale unapoanza kufundishwa jinsi ya kuwa na waumini, jinsi ya kutreat waumini, jinsi yanaanza kufundisha kama uchamungu. Hilo ndo hawezi. Kwa sehemu kubwa mnapokelewa na mpango mchafu wa wazungu ama watu waliozaliwa na mpango mchafu waitwao maaskofu na mababa, ambao ukiangalia yeye mwenyewe hana kanisa lolote lenye picha ya Ukristo ambao Ukristo wenyewe ulikuwaga hivyo. Adam Haji nimwambia, umepokelewa na misingi mibaya, utaumia. Nilimtafuta kwa simu hakupokea. Nilimwandikia ujumbe nikamwambia mimi Mbarikiwa, kati ya mwaka 2016 kama si 15 pale, na kutaka niongee na wewe kwa sababu najua una wito, una mzigo, unataka ungeishia kwenye ramani na kusudi la Mungu. Lakini nasikitika kwamba misingi ninavyoona naanza kuhubiri majini, majina ya majini nini? Kila unapoalikwa unaenda na unataka ukahubiri wanayoyataka. Ukialikwa kwa wanafaraga unaenda kuwajaza Roho Mtakatifu huko huko, wakati unajua tu kabisa hawa wanahitaji kitu kingine wafanye, watoke katikati yao wakatengwe nao. Hawa wanahitaji ubatizo wa kubatizwa Yesu alivyobatizwa. Unapokwepa kwepa hayo ili upate nafasi ya, yani unawahubiria kila unakokwenda, wanakuamini mafuta, unawaambia mafuta, wanakuamini hiki maji ya upako, unakwenda nao, wanakuamini wingi wa mamichango na kuzurumu watu, unakwenda nao na kulaghai watu kwamba wewe na kutolea yeye akiwa na mchungaji akiwa anataka watu, akiwa anataka gari, watu wanachanga, ila yeye watu wanapotaka gari anawaombea maombi yale. Kwa nini Yasifanye kazi, wewe ujiombee upate tu gari moja kwa moja, wasikuchangie watu. Na kama maombi yanafanya kazi, kwa nini watu usiwaambie wakuombee tu? Upige magoti wenyewe wengi wakuombee upate gari hilo. Kwa nini wewe unakuchangia lakini wewe unawapa vya imani, unawapa vya maombi? Unapojikuta ni mhubiri, unajichanganya changanya humo, utapotea. Hakunisikia, akajichanganya sana na hao, akawa anaitwa huku na huku. Alikujaga Mbeya hapa, Adamu Haji alikujaga Mbeya hapa, akaalikwa na wanafaraga pale Rwanda, nikaenda, akanitambua, wakanitaka nikakae naye kule Mbeya. Nikasema hapana, mimi nataka kujua tu kwanza, anione na ajue nilimuita, anione na ikiwezekana kwa amekuja Mbeya na anajua niko Mbeya, atakuja. Baada ya muda nikakuta tu anazungumza majini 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 majini. Nikaondoka, nikajua kumbe ameniona. Akatoka Mbeya hajaniona. Baada ya muda nikakuta kila kitu ameharibikiwa, amekutana na watu kule wanamwambia mchungaji Mbarikiwa anakuwa anakutafuta. Sasa namjua yule, ila tu nilikuwa, ila tu. Sijui itakuwa naendelea vizuri. Hiyo inaweza ikawa juu ya huyu IPM. Sasa nikupe clip hii ndogo nikusikilizie kwa ufupi, alafu baada ya hapo nifafanue jambo fulani kwa upendo na kwa utulivu kabisa.
Huu ujumbe huu ukienda duniani hautopendwa, kwa sababu watu wengi wamekubali kuwa mazuzu. Sitaki washirika mimi hapa wanataka kusali kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Sitaki. Nenda huko Jumatatu mpaka Jumapili, kila siku ibada. Mnafanya kazi saa ngapi? Mungu aliye hai. Maandiko anasema alifanya kazi siku ngapi? Siku 6. Siku ya 7 akafanyaje? Akapumzika. Wewe kwa nini unataka kufanya kazi? Umepewa ufagio unalala nao, kando ndocha vile. Hela njoo, hela. Kwa hiyo hela zije kwa ufagio upako. Inawaeleza ukweli, mtanikumbuka tu. Mwingine ni muumini wangu na alikuwa moja ya protocol wangu, alikuwa anakunywa pombe. Namwambia mwanangu, wewe kichwa chako pombe uiwezi, kichwa hiki cha panzi, pombe zina wenyewe. Sawa baba, kesho tena pombe. Lakini simfokei, simtukani, kwa nini unakunywa pombe? Namuonesha upendo tu, anakuja ambia, ushapiga vitu vyako. Baba, anatafuna bablish, ambia nimesikia. Siku nikapigiwa simu hapo kona, hapo kona kwenye bango hapo, IPM yule msaidizi wako yuko hapa kaanguka. Nikawasha hiyo cresta. Kaka, kulikuwa na njia kipindi hicho hapo. Nikaenda mpaka najua labda ni ajali. Kufika pale namkuta kijana wangu yuko chini kalala, hafai. Nikambeba, nikamuingiza kwenye gari, nikamleta kanisa lilikuwa hapo, nikamweka pale, nikamtoa shati, nikawa nampepea. Abasafasa tako kojoa. Wewe sasa babangu ya kimya akubali sana, akubali sana. Akakojoa mbele yangu, akakojoa hapa, mimi nimesimama hapa, akakojoa hapa. Akiwa anaendelea kukojoa akataka kuanguka, nikamshika. Kitendo cha kumshika, ile fimbo si unajua na yumbaga hivi, akanikojolea. Sikumfukuza kanisa, sikumtenga.
Nadhani sasa umemsikia. Pana mambo mawili makubwa hapo. Jambo la kwanza, tunahitaji kuwavumilia walevi walio viongozi makanisani mwetu. Tunahitaji kuwavumilia walevi walio viongozi makanisani mwetu. Jambo la pili, hauhitaji hautakiwi kufanya ibada kila siku. Nimesema leo natumia lugha ya upendo kwa sababu nimejua huyu anawezekana ana mbegu ya Mungu, inawezekana hajatumwa kwa hila. Ulionisikiliza hapo mwanzo, bila shaka mmefuatilia. Anyway, IPM na mtu mwingine yoyote ambaye pengine una mbegu ya haki ila hauna misingi mizuri, nikujulishe. Moja, hauwezi ukawa na huruma, ukawa na busara, ukawa na hekima kuliko Biblia. Wajua Biblia imepimwa, imehakikiwa, haina maelekezo au maagizo yenye hasara, haina. Na kabla ya kusomea maandiko hayo nikujulishe, katika lile wazo la wingi wa watu, hatuwezi tukawa wema kupita Yesu kirahisi hivi. Kama kina Musa waliweza kuvusha watu wawili tu, Joshua na Caleb, Katikati ya watu wazima walioanza safari Misri mpaka Kanani, Joshua na Kalebu tu. Elia alifanikiwa kutengeneza mtu mmoja, Elisha. Sasa manabii wengine wale walikuwa hata hawakubali kwamba huyu ni Elia naye ni nabii, wakawa wanamwambia Elisha kwamba bwana wako najua anaondoka, bwana wako sio nabii wa maana pamoja nasi au kuliko hata sisi. Kwa Elia alifanikiwa kutengeneza mtu wa picha yake na picha ya Mungu mmoja tu, Elisha. Elisha aligonga mwamba, hata Gehazi alishindwa. Yesu ndiye akaja kutengeneza watu 11, na pengine kwa ujumla tuseme aliacha kanisa la watu 120. Kwa hiyo wewe ukija ukahisi unaweza ukawa na upendo kuliko Yesu, kuliko watu wa Mungu, kuliko maandiko, ukakusanya watu wengi sana kwa njia ambayo hawakuitumia, utaharibikiwa brother, kuliko maneno ambayo unaweza ukawa unahisi mimi nakuchukia. Mimi sina chuki ninaposema udhaifu wenu, sina chuki na ninyi, sina chuki. Umesema watakukumbuka, mimi mtanikumbuka kwa sababu nyie mnatumia pia na nguvu ya tusionekane wapole sana. Sasa hivi tutakuwa tunapeleka mahakamani, peleka mahakamani, asante kulalamika lalamika kwamba kwa nini mtumishi mwenzangu. Kwa sababu hujui Ukristo ni nini. Ukristo hauruhusu kupeleka Mkristo mwenzio kwenye vyombo vya dunia, kwenye mahakama za dunia. Kwa hiyo unaweza uka generalize kwamba Mbarikiwa ni mpagani, sio Mkristo. Kweli mwe wa Kristo nyie, mimi nisiwe na Ukristo kweli? Kanisa, maisha yangu, hapana brother, hapana. Mimi kama nyie ni Wakristo, basi na mimi pia, na mimi naweza nikawemo, lakini kwa wengi wenu hata Ukristo hamujui. Aidha ni Yesu kweli alikutokea, haujatumwa na makusudi mabaya, lakini ulipokelewa na misingi mibaya, na anakuhakikishia kama mimi utanichukulia adui IPM na wengine wengi wanaofanana na wewe, sababu ninapoweka hii picha yako ni ili nionye watu wengi wenye mtazamo wa aina yako. Ukinichukulia adui utaharibikiwa sana huku mbele unakokwenda. Sasa kuna maelezo yameendelea kule mbele, imeonyesha una upendo ile mtu mlevi baadaye ulimsaidia akawa mtu mzuri, ingawa huwezi ukasema mwisho wake, haujasema mwisho wake ukoje, yuko wapi sasa hivi, ana hatua gani, na kanisa ulilonalo lina vijana mnaongea mwe. Anyway, nitoke hapo. Umesema kanisani watu wasije kila siku. Ngoja nianze na la kanisani. Sitaki nitumie muda mrefu. Nianze na la kanisani, nikujulishe. Nianzie Ibrania. Lakini pia kabla sasoma maandiko nikujulishe, hatusali muda wa kazi. Tunakuja kila siku, tunatumia muda ambao watu wangeenda kuangalia mipira, watu wangeenda kuangalia filamu, watu wangekaa idle nyumbani na kuanza kufikiri ubaya mwingi na mengi waliokutana nayo. Kwa kanisani ni mahali pa kwenda kubrush, kusafisha ufahamu baada ya kazi. Sasa nisifafanue sana mimi, nataka Biblia ikushauri na ujue Biblia ina busara, ina akili, ina huruma juu ya watu kuliko utakayeinuka leo. Ibrania sura ya ngapi? Sura ya ngapi? Sura 10 mstari wa 24 na 25. Tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengi, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Sasa hapa unaweza haraka haraka, hapa haijamaanisha tukusanyike kila siku, imemaanisha tusiache kukusanyika. Ndio hivyo nasema tu tunakusanyika siku moja tu, Jumapili au mbili au tatu kwa wiki. No, hatutaanza sisi Ukristo brother, Hatutaanza sisi Ukristo. Kuna hasara na hatari kubwa ya waumini au watu kuwepo majumbani, na ndio maana makanisa ya mitume ama Daudi alipojenga kanisa alitaka watu, au Musa alipokuwa anaweka hema la kukutania alikuwa anaweka na eneo la watu kujenga nyumba kulizunguka hema. Watu wakikaa nyumbani hata siku moja moja mbili, wanakuwa wameathirika pakubwa na yale wanayokutana nayo. Biblia mchukulie ni mshaatufirisikagi. Mimi nayeongea mimi ndo barua ya hayo. Huwa hatufirisikagi, hatuishigi kwa tabu, ila tunatumia muda ambao baada ya kazi tulikuwa naenda kuangalia mpira, kuangalia filamu, kuwaza makalio ambayo pengine mtu ameyaona mitaani, kuwaza wanaume walioona mitaani. Tukija kanisani tunapata kuchochewa na ufahamu wa kujua mwanadamu si hivyo ambavyo tumeambiwa ni wa zinaa. Kunakuwa na ufahamu na neema na nguvu inayoongezeka. Anyway, mimi nisifafanue sana. Biblia naikushauri na nisitumie muda mrefu kama nilivyoahidi, ingawa tayari nimeshatumia muda mrefu. Biblia katika Matendo ya Mitume sura ya ngapi? Sura ya 5 mstari wa 42 inasema, na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Baada ya hapo nimalizie Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza. No, nisimalizie, nitarudi tena nyuma pale. Nasema basi Petro na Yohana walikuwa, Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa ya kusali saa 9. Saa ya kusali saa 9, manake kila saa 9 ilikuwa saa ya kwenda hekaluni kusali. Hawa walifanikiwa kuliko mtakao kuja leo na kuona ni kama mna akili nyingi, mna huruma nyingi. Anyway, Matendo 1 mstari wa 14, hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja na wanawake na Mariamu mama yake Yesu na ndugu zake. Walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja. Yaani unaweza ukatoa hilo la kudumu full time, lakini wamesha kujulisha pale saa 9 saa ya kusali kila siku hekaluni na majumbani mwao, na maandiko mengi ningeweza kusomea. Hiyo ndio picha ya kanisa. Kanisa takatifu lisilo na ila wala wa, hata kama unasema hakuna, ni Mungu mwenyewe atakayeendaga kuangalia nani aingie nani asiingie. Hapana, apate kujiletea kanisa tukufu takatifu lisilo na ila wala wa. Mtakuwa watakatifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Hiyo ni Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Zaburi 100 na Zaburi 16 mstari wa 3, watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora, Bwana apendezwa nao. Matendo 5 mstari wa 48, no, Mathayo 5 mstari wa 48 anasema basi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Kwa hiyo tunakwenda kanisani ili tukamilishwe, ili tupate ufahamu wa namna gani tunaweza tukaishi kwa utakatifu. Nimesema leo naongea na wewe kwa upole. Haya, nimalizie hilo la protoko wangu alikuwa mlevi na mvumilia. Kanisa likifika hapo kwamba viongozi kanisani wanakuwa walevi, my dear, yani viongozi kanisani wanakuwa walevi. Biblia imekataa IPM, imekataa nikuite mwanangu kwa sababu mimi najiona ni baba kwako. Kama una nia njema, kama una nia njema, haujatumwa na makusudi maovu kuingia kwenye Ukristo na kuita mwanangu. Ngoja nikusomee maandiko hapa. Nianzie Korinto wa pili sura ya 6, nianzie hilo jikanganya tuone, nianzie tu ambalo limenyoka pengine likusaidie. Wakorinto wa kwanza sura 5 mstari wa ngapi? Mstari wa ngapi? Ngazi ya 9 pale ndo moja kwa moja, lakini nataka nikusaidie hii kutenga watu kunatakiwa kanisani.
5 nianzie mstari wa 4. Katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ninyi mkiwa mmekusanyika pamoja na roho yangu pamoja na uwezo wa Bwana wetu Yesu, kumtolea shetani mtu huyo, ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui ya kwamba chachu kidogo hulichachua donge zima? Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Kwa maana Pasaka wetu, hapo anaendelea mstari wa ngapi? Mstari wa 3 pale, kwa maana kweli nisipokuwapo kwa mwili, lakini nikiwapo kwa roho, mimi mwenyewe nimekwisha kumhukumu yeye aliyetenda jambo hilo, kana kwamba nikiwapo. Nataka ufahamu hayo maneno, chachu kidogo huchachua donge zima. Chachu kidogo, iondoeni chachu hiyo kidogo, iondoeni hiyo chachu kidogo, huyo mtu mbaya katikati yenu. Haya, mstari wa 9, naliwaandikia katika waraka wangu kwamba msichangamane na wazinzi. Sisemi msichangamane kabisa na wazinzi wa dunia hii, au na wenye kutamani, au na wanyang'anyi, au na wenye kuabudu sanamu, maana hapo ingewalazimu kutoka katika dunia. Lakini mambo yalivyo, naliwaandikia kwamba msichangamane na mtu aitwaye ndugu, akiwa ni mzinzi au mwenye kutamani au mwenye kuabudu sanamu au mtukanaji au mlevi au mnyang'anyi. Mtu wa namna hii msikubali hata kula naye. Msikubali hata kula naye. Maana yanihusu nini kuwahukumu wale walio nje, ninyi hamwahukumu hao walio ndani? Lakini hao walio nje Mungu atawahukumu, ninyi muondoeni yule mbaya miongoni mwenu. Hautakuwa na huruma. Hautakuwa na huruma kuliko Biblia. Hautakuwa na busara na hekima kuliko Biblia. Kwenye clip iliyopita nikushauri kwa ukali sana kwamba viulize vizazi vya zamani. Nikusomea maandiko ya vizazi vya zamani karibu mara mbili yaliyoandikwa katika maeneo mawili. Kwa sababu najiita baba ili najua baada ya hayo utaanza kutumia haya na kuwa na tahadhari. Anyway, tahadhari tu nikwambie ni kwamba unabadilika kwa spidi, yani unaharibika kwa spidi. Klipu zako za nyuma na ulivyo sasa, umebadilika kwa spidi na kuonekana utakuwa ni moja ya watakaopotosha neno la Mungu kwa spidi. Sasa kama kwa klipu hii niliyotumia upole, utanichukulia adui, pengine utanishtaki na kuendelea na maruerue hayo. Nina nguvu kubwa kuliko yoyote uliyowahi kuniona nayo. Wanyakyusa sema une niifuirire, yani mimi nililetwa duniani kwa ajili ya kunyosha mapito ya Mungu. Naweza kutumia nguvu kubwa kuliko na ikakufuta kuliko. Na kama Mungu Yesu kweli alikutokea, sitaki upotee. Kama Yesu kweli alikutokea, sitaki upotee, na hautapotea. Ila kama ulikuja kwa kusudi ovu, kama ulikuja kwa kusudi ovu, wewe na wengine wote, we jua kuna saa ya Yehu atainuka duniani au ndani ya nchi hii, au Mungu atahukumu na kuvuna huu ulimwengu kwa ghadhabu kali, ama hii nchi, na nyie hamtasalimika hata kama mimi nitakuwa nimefungwa au nimeondolewa duniani. Yeremia sura 6 mstari wa 16. Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, muone mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema hatutaki kwenda katika njia hiyo. Na siku moja nilihubiri na kusoma andiko hili kwa Mwakiborwa, alikuwepo na kijana Emmanuel Mgaya maarufu Masanja mkandamizaji. Nikahubiri nikasema, Mwakiborwa, angalieni mlikotoka. Wewe uliwahi kuona Upentekosti kweli, ulokole kweli? Simameni, yaangalieni mapito ya zamani. Kahubiri pale kwa neema kubwa. Wafanyabiashara wa Kariakoo wengi na watu wengi walitiwa moyo sana na nilivyokuwa nahubiri pale. Baada hapo ilikuwa na wahi, kulikuwa na harusi ya mtoto wangu hapa kanisani, nilikuwa nakuja kuifunga. Kwa hiyo ilibidi niondoke pale Alhamisi, lilianza Jumapili mpaka Alhamisi. Baada hapo Mwakiborwa akasema lazima semina iendelee ifike Jumapili.
Ila ngoja tuweke mtu mwingine. Alipoweka tu akaja kijana Manuel Mgaya, wakati ule hajahama bado pale kwa Makibora kwenda kuanzisha kanisa lake kule. Akafika mara pale akasema, Mbarikiwa amesema simameni, mimi nawaambia endeleeni mbele. Viulizeni vizazi vya zamani. Simama, simama. Somea Ayubu. Viulizeni vizazi vya zamani. Biblia ikisema simameni, wewe simama. Musa aliposema waendelee mbele, sio hapo. Kulikuwa salama mbele. Musa alikuwa kwenye njia ya Mungu. Oh. Sina wivu mimi na dini yenu na wingi wenu wa watu na kukubaliwa kwenu na tawala. Sina wivu. Ila najua kuna siku mtahitaji maneno ya mtu kama mimi na kuona tulitakiwa kuyafuata. Kitabu cha Ayubu sura ya 8 mstari wa 8. Sema basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyangalia yale baba zao waliyatafuta, kwani sisi nyie ni wajana tu. Hao waliokuwa wanasema hapa sio Ayubu, huyu ni Bildad. Kumbuke Ayubu 42, Mungu amemwambia mlinena vibaya juu ya Ayubu. Ayubu alinena vizuri. Kwani nyie ni wajana tu, wala hamjui neno, kwa kuwa siku zenu duniani ni kivuli tu. Jiulizeni vizazi vya zamani. Mimi sina wivu. Haya, nikusomea andiko la mwisho hapa, Wakorinto wa pili sura ya 6 linalosema kwa kweli kanisani ni patakatifu. Mtu kuja akiwa analewa si muumini kanisani, hakuna tatizo. Ni mzinzi huko nje, si muumini kindakindaki, si mstari wa mbele, si kiongozi, kwa sababu wale unaowaita kiongozi ndio picha ya mchungaji, ili na wengine wasipomuona mchungaji, wasipomuona kiongozi, wawaige wa karibu yake. Sasa nao wa karibu yake kama watakuwa wanapiga tungi, brother, nasema watu wa protocol ni kiongozi kanisani. We kijana, nisikilize bwana. Kama hujatumwa kwa makusudi mabaya, nisikilize baba yako basi. Ila kama umetumwa kwa makusudi mabaya, nani uwe baba, uwe baba, uwe baba yangu wewe? Sijui nyie watoto, sijui. Nakuita mtoto katika Kristo Yesu. Nalikuwako kabla haujakuwako, kabla baba yako, babu yako hajakuwako katika roho, katika Bwana. Kwa hiyo tumia hayo kwenda kunishtaki. Mimi akanisema ni mkubwa kuliko babu yangu, kuliko nini? Serikali huyu ye nafunga maiti. Wakorintho wa pili sura 6 mstari wa 16. Msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Au yeye aminie ana sehemu gani pamoja na yeye asiyeamini? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kilicho kichafu, nami nitawakaribisha, nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Sasa anaosema watoke ni wale wanaosali kwenye madhehebu hayo kama ya Lutherani, Moravian. Tumeokoka humu humu, walevi ndo mashemasi ndo wazinzi. Hawa wanasema nyie mnaosema mmeokoka. Paulo alipohubiri aliwatenga watu kutoka kwenye masinagogi akawafundisha kwenye darasa. Lakini sisi ambao tunasema tumekusanyika tuaminio tu, tunaotaka utakatifu na haki tu, akitokea mlevi akatokea mzinzi, inatakiwa atoke katikati yetu, tumtoe katikati yetu. Vinginevyo kama anakuja tu kusali, anakuja tu kusali, hiyo sawa, lakini sio awe sehemu ya uongozi na image ya kanisa. Nimeongea kwa upole na kwa upendo. Ni sauti ya mtu aliyetoka gerezani. Anasema itengenezeni njia ya Bwana, inyosheni mapito yake. Heri mtu atakayefungwa, atakayeteswa, atakayeuawa ama afae katika Bwana, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi mhukumu wa mwisho Yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.